Karibu. Hichi ni chuo cha ualimu Ngorongoro, kinajengwa na Wizara ya Elimu. Walitupa bilioni 1.5 kwa ajili ya majengo ya awali. Tumeanza na majengo 7. Tuna jengo la utawala, tuna mabweni mawili ya wasichana na wavulana, tuna nyumba za watumishi 2 za kuanzia, tuna madarasa, bloku ya madarasa kama 4, alafu tuna jengo la chumba cha kompyuta pamoja na maktaba. Hapa sasa hivi kama unavyoona tuko kwenye hatua za lenta kwa baadhi ya majengo, lakini mengine yale kule tushapiga kenchi, tunasubiri kupaua. Material yote mpaka sasa hivi hapo site. Tunapelewa na matofali kama 5,200 ambao hawa mafundi ndio wanaendelea hapo kwa ajili ya yale matofali ya juu. Kokoto, tuna mashine ya kokoto hapa inapiga hapa hapa, shughuli zinaendelea. Karibu utembelee.
Angalie
21. Market price hapa ni shilingi 24,500. Kwa hiyo tunachukua moja kwa moja Tanga, zinasafirishwa kwa treni. Tunapokea Arusha, tunasafirisha kutoka Arusha mpaka hapa. Ndio mkuu. Bati ziko hapa nje, madirisha, mafundo wa madirisha wanaanza vifaa vyote vya madirisha kwa sababu tunatengenezea hapa hapa madirisha yote. Kwa vifaa viko hapo, chuma zote ziko hapa nyuma tukizunguka, wanaanza kutengenezea hapa kwa sababu tunayoendelea ni hatua ya kuweka madirisha na milango. Milango tumejaribu kupiga tathmini ya milango kwa tuliojenga hospitali ya wilaya. Tumeona kwamba ni vyema tukachonga miti yetu ya huku. Kwa hiyo sasa hivi mafundi wako porini wanakata mbao, baada ya muda wanaleta hapa, tunatafuta mafundi wanatengenezea milango hapa hapa. Kwa frame na milango yote inatengenezewa hapa hapa. Ndio.
Nasema mmeletewa bilioni ngapi?
Bilioni 1.5.
1.5.
Ndio.
Mpaka sasa hivi mmeshatumia kiasi gani?
Mpaka sasa hivi tuna milioni 136 ya mafundi. Kwa sababu vitu vyote tulishanunua. Ndio.
Milioni 136.
36. Ndio.
Na hivi vifaa mpaka mmalize ujenzi
Ndio.
vitakuwa havijapata madhara ya aina yoyote?
Hapana mkuu, tumenunua kwa awamu. Awamu ya kwanza tulinunua vifaa mpaka superstructure tu. Hivi vifaa unavyoviona hapa mpaka sasa hivi kuna magari yako njiani. Hivi vifaa ni vipya. Hii rangi sasa hivi ndio imekuja sasa hivi. Kwa hiyo ina siku 2-3 hivi. Kwa hiyo kwa sababu experience tumechukua kwenye hospitali ya wilaya, ukichukua vitu vyote ukaweka hapo, vingine unakuja kutumia vime expire. Kwa hiyo tumenunua kwa awali. Awamu ya kwanza tumenunua vifaa vyote mpaka superstructure. Tukaanza kununua vifaa vipya juzi na mpaka sasa hivi magari yanakuja. Hivi vifaa ni vipya. Yaani hapa vinakaa kwa muda mfupi vinaenda kwenye majengo.
Okay.
Ndio.
Na mafundi mnaowatumia wanatoka wapi?
Ni local fundi, tunatumia local fundi.
Local fundi.
Ndio.
Na unajua kwenye ununuzi huwa kuna sheria zile za ununuzi na nini, mnazingatia?
Ndio. Tunazingatia hii ujenzi wote tunaojenga hapa ni kwa force account.
Okay.
Ndio. Hadi kule mwanzo ulipoanzia kwenye jengo la utawala. Ndio. Kwa hiyo baada ya hapo unakuja bloku ya madarasa hii ya katikati ambayo ulikuta inapauliwa. Huku ni mabwenini. Tunatarajia kwa katikati hapo tuweke bwalo na eneo lote hili ambalo lilionea tambarare, viwanja vyote vya mpira vitakaa huku. Zile za kule ni kota za watumishi.
Mheshimiwa Rais,
Ndio.
huu ni mradi mwingine ambao kwa siku hii ya leo imeniongezea afya. Na afya yenyewe ni kwa sababu kazi inayokwenda inakwenda kwa viwango, kazi inayokwenda inakwenda kwa kutumia akili, kazi inayofanyika inafanyika kwa kuokoa rasilimali kidogo tuliyo nayo. Lakini nichukue nafasi sana kubwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizo hela alizoleta na zimeanza kufanya kazi, na kazi ndio hii tunayoiona, ni amana kubwa sana ndani ya mkoa wetu wa Arusha, Na wilaya yetu ya Ngorongoro. Hili hatutalisahau kamwe. Nachoomba na kusisitiza, kile alichokileta kitumike kikamilifu hapa kwa uaminifu. Lakini vile vile endeleeni sasa kuangalia na kuchukua mfano huu wa hapa katika miradi mingine. Kumbe tunaweza.
Naweza sana.
Na ndio maana Mheshimiwa Rais akasema kazi iendelee, na kweli nimekuta kazi inaendelea. Ni utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hongereni.